Karibu mtazamaji katika TaarifaKuu hii leo, na tunaangazia visa vya dhulma dhidi ya watoto. Yaani kwamba ripoti inaonyesha ama takwimu zinaonyesha kwamba watoto 4 kati ya watoto 10 wananyanyaswa. Huenda ikawa ni kunyanyaswa pale nyumbani na visa vingi vinafanyika pale nyumbani. Karibu katika TaarifaKuu, na hii leo studioni tunaye wakili ambaye anashughulikia masuala ya watoto ambaye ni Mercy Maina, na vile vile tunaye mzazi Paul Amiani ambao watakuwa wanazungumzia swala hili kwa kina. Unaweza ungana nasi katika mazungumzo haya kwa kuandika ujumbe mfupi kwa 20374 ama vile vile kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambao ni Look Up TV kwenye mtandao wa Twitter, Facebook na vile vile YouTube. Mimi ni nahodha Jupiter Mayaka. Karibu sana Mercy wakili na vile vile Paul Amiani.
Asante.
Ni hili swala tunalianza moja kwa moja kwamba hii ripoti inasema kwamba visa 4 ama tuseme watoto 4 kati ya watoto 10 wamedhulumiwa ama wamenyanyaswa, na haya manyanyaso yanafanyika sana sana katika family setup kule nyumbani. Wakili.
Ni kweli katika kazi yangu naweza kila mara huwa nakutana na kesi kama hizi, kwa sababu mimi ni wakili wa haki za watoto, na ni kweli kwamba kesi za watoto kudhulumiwa zimeongezeka sana, hasa mwaka huu na mwaka uliopita, kwa sababu ya uchumi umezorota, na kwa sababu ya uchumi kuzorota na watoto wamekuwa nyumbani kwa muda mrefu, kesi za watoto kudhulumiwa zimeongezeka sana sana sana.
Okay.
Na ni hakika kweli hizi kesi huwa zinatendeka katika familia. Na hiyo hata imefanya imekuwa ngumu sana kuweza kuhakikisha haki imetendeka, kwa sababu kesi za familia ni tofauti sana na kesi ambazo zinatendeka mahali pengine. Kwa sababu katika familia saa ingine mdhulumu na mdhulumiwa ni wakoo, na inakuwa ngumu sana kuweza kupata haki, kwa sababu wakati mwingine unatarajia mtoto akuje amshtaki babake ama mamake kwa sababu ya kumdhulumu, na unapata imekuwa ngumu sana.
Okay. Okay. Paul, wewe kama mzazi, visa hivi umevishuhudia, kwa sababu tunapoangalia inasema kwamba vile nyumbani, wakili amesema kwamba haviripotiwi ama wakati mwingine vinaachwa.
Yes. Yes.
Umeshuhudia kisa hiki?
Viko ni vingi ambavyo vimefanyika. Sababu utakuta kitu ya kwanza ni vinaanza na baba na mama kwa nyumba. Wakati baba na mama wamekosana kwa nyumba, hakuna kuelewana. So utakuta mzazi mmoja atachukua revenge na mtoto. Sasa revenge yake inaenda kwa mtoto. Hasa niseme wa mama. Utakuta yale maneno anatolea huyu mtoto ni yale angeambia yule baba. Lakini sasa anakuja anatusi huyu mtoto ama anamwambia yale maneno makubwa makubwa, mpaka inafanya huyu mtoto kitu ya kwanza anaogopa mama yake na anaogopa wazazi wake jumla. Hakuna mtu mwenye atashare na ile shida anapitia kwa hiyo nyumba. Kwa sababu baba naye akiangalia baba huku kila saa akiingia labda ni vita kwa mama. So hiyo vita ikikuja inaishia kwa watoto. So ziko ni vingi.
Okay.
Yeah.
Wakili, umezunguka mahali pengi sana na visa hivi inasema kwamba Nairobi inaongoza kwa hivi visa vya dhulma dhidi ya watoto. Dhulma hizi inaweza kuwa ni kupitia kingono, dhuluma hizi inaweza kuwa ni kunyanyaswa, labda huyu mtoto hapewi chakula ama anatupwa nje. Dhuluma inaweza kuwa huyu mtoto anachapwa ovyo ovyo bila sababu hata yoyote.
Ni kweli Nairobi ina kesi nyingi sana. Nimeenda kaunti tofauti, lakini nashuhudia ni kweli Nairobi ina kesi nyingi sana kuliko kaunti zingine. Na ni kwa sababu maisha ya Nairobi ni tofauti sana na kaunti zingine. Nilivyosema awali, uchumi wa Nairobi ni tofauti. Maisha Nairobi ni ya bei ya juu kuliko kaunti zingine. Pia wazazi wa Nairobi wako katika hali ya kutafuta. Sasa mara nyingi hawapo nyumbani ili waweze kuwalinda watoto wao na kuweza kuhakikisha watoto wao wamepata ulezi ambao unastahili. Kwa hivyo Nairobi ina kesi nyingi sana, dhulma za kimapenzi, watoto kuachiliwa, kutupwa, kukosa chakula, kukosa ulezi bora. Kesi za Nairobi ni nyingi sana kuliko za kaunti nyingine.
Unaposema kesi za Nairobi ni nyingi, hizi kesi ni mahali kote, ni kaunti hizi ndogo zote za Nairobi ama na vile vile unapopata kisa hiki, visa hivi vimefanyika na ile ni kwa familia, unafanya nini wewe kama wakili?
Kwanza hizi kesi ni Nairobi nzima ina hizi kesi, wale watu ambao ni matajiri, lakini pia wale watu ambao ni maskini. Lakini pale ambapo hizi kesi zimekuwa nyingi sana ni katika mitaa ya mabanda. Na ndio maana ninasema sababu kuu ya hizi kesi ni uchumi na hali ya maisha, kwa sababu katika mitaa ya mabanda utapata hizi kesi ni nyingi sana kuliko sehemu zingine za Nairobi, lakini hautakosa kesi moja, mbili, tatu sehemu zingine za Nairobi ambapo pia watu wako wanaweza kujikimu kimaisha. Swali lako la pili, kama wakili, hizi kesi kwangu zitanifikia kama zimekuja kotini, na ni kuna Kuna njia ambayo inafuatwa kabla hizi kesi zifike kotini. Kwanza itakuwa imepelekwa kwenye polisi, wameweza wakaripotia. Kama ni dhulma ya mapenzi, huyu mtu atapelekwa hospitalini. Hata kama ni dhulma nyingine yoyote, anaweza kupelekwa hospitalini kulingana na maumivu ambayo amepata. Baada ya hapo, hiyo kesi sasa italetwa kotini. Ikishafika kotini sasa pale kama wakili ndio nitaichukua. Sasa ifikapo kotini inategemea pia. Wakati mwingine mtoto ndio mdhulumu, kwa sababu pia tuna wale watoto kati ya miaka 8 na miaka 18 bado unaweza kupelekwa kotini na ushtakiwe kwa makosa.
Naam.
So wakati mwingine mtoto ni mdhulumu, wakati mwingine mtoto ni mdhulumiwa. Inategemea. Kwa hiyo wakati sasa itategemea mimi kama wakili naweza kuwa wakili nikitetea mtoto ambaye amedhulumu, lakini pia wakati mwingine sasa mimi ni wakili ambaye ninatetea mtoto ambaye amedhulumiwa. Sasa kazi yangu inakuja wakati wowote, lakini huwa nafanya kesi za watoto.
Kwa nini Paul, kwa nini hivi visa vitendeke sana katika nyumba zetu ama nyumbani ambapo hapa ndio mtoto anapaswa kupata protection? Kwa sababu ulimwengu ni tofauti, ulimwengu utakufundisha mambo tofauti. Kwa nini nyumbani ndio sehemu ambayo inapaswa kuwa inakuwa ni opposite kwa ile kitu ambayo inapaswa kufanya?
Kabisa. Kitu ya kwanza niunge wakili mkono. Amesema hizi visa ziko sana Nairobi hapa. Kuna wakati tulikuwa kwa NGO fulani, tulikuwa tunatumwa kwa mitaa kwenda kuangalia vile watoto wametunzwa. Unakuta mama yeye ile kitu iko kwa kichwa tu ni kazi, ako single mother. So unamkuta kuna watoto wadogo, mtoto mkubwa pale unamkuta ni 5 years. So atapika, utakuta amepika mchele ama amepika ugali, amepika chai at once na ameweka pale, anachukua ufunguo, anafungia watoto kwa nyumba, anatoka anaenda kazi. So utakuta huyu mtoto akitoka, akiamka atajua tu chai iko pale, lunch iko pale, na ameambia huyu mkubwa ulinda hao watoto wote, na hawajatoka nje, wamefungiwa kwa nyumba. Kitu ya kwanza jua hawajaota, unaona, wamefungiwa tu pale. So kitu inafaa wafanye, hata kama mama ako na kazi, ndio dhuluma zikose kuwa kwa watoto. At least ajipange, ajue kwamba niko na kazi, ninapata pesa fulani. Most of the time, kama kule mi mahali ninatoka, unasikia mtoto mama anaambia msichana wake kama umekosana na mzee wako, instead ya kutafuta solution anamwambia beba watoto, leta hapa nyumbani, enda Nairobi utafute kazi. So akikuja hapo unakuta kazi yake ni kutafuta kazi. Akishapata kazi atakutana na mwanaume tena wakae, ampee mimba. Akishampea mimba, hajui kwanza huyu mwanaume anatoka wapi, hajauliza mpaka kwao nini na nini, but tu amepatana, amemsaidia kama kulipa nyumba, juu anajua pesa zangu nikipata nitatuma wapi? Nyumbani kwa watoto. So unakuta ile mimba amempea, ako na mtoto tayari mwenye baba yake amepotea. So atakaa pale, ile kitu inamkula, ile hasira akiona huyu mtoto. So nakuta akiangalia huyu mtoto anamwekea ile hasira ya baba yake yote. So hizo dhuluma ziko, naweza sema hivyo.
Sheria inasema nini?
Sheria inasema watoto wanafaa kulindwa.
Wakili.
Kuna sheria ya katiba, kuna sheria za watoto Kenya, lakini pia kimataifa kuna mkataba wa haki za watoto na watoto wote wanafaa kulindwa. Ningependa kusema kwamba tuna sheria nzuri sana za kulinda na kuhakikisha kwamba haki za watoto zimelindwa, lakini kuweza kutimiza hizi sheria ndio imekuwa ngumu sana, hasa katika hizi kesi ambazo zinatokea katika familia. Mara nyingi kesi itafika kotini, lakini mtoto atakuja kuambia mimi naogopa kumshtaki babangu atanilaani. Mwingine atakwambia mimi ninamshtaki babangu na ninategemea huyo baba anipe fare niweze kuja kotini kufuatilia hii kesi. Sasa mara nyingi katika familia inakuwa ngumu sana kuweza kufuatilia hii kesi. Ni kweli kwamba tuna sheria ambazo zinaweza kulinda watoto katika familia na kuhakikisha kwamba haki za watoto zimeweza kuendelea na kutimizwa. Lakini kusema kweli, kuweza kutimiza hizi vitu imekuwa ngumu sana kwa sababu mara nyingi kuna vilegezo vingi sana ambazo huja na inakuwa ngumu sana kuweza kutimiza haki za hao watoto.
Gap iko wapi? Gap iko katika sheria kwa sababu labda inachukua muda katika kutekeleza, ama gap iko katika visa vya watoto kutoripotiwa, ama vile kwa sababu imefanyika katika nyumbani, kwa hivyo wazazi wengine hawataripoti ama watoto wengine hawataripoti ama vile visa havitafika mbele.
Kesi za watoto kesi yoyote ile inategemea watu wengi sana. Na kulingana na mimi, kila mtu ambaye anashikilia hizi kesi amefeli katika kazi yake. Sisi kama wanasheria, kesi mara nyingi huwa zinachukua muda mrefu sana kabla ziweze kumalizika. Mara nyingi tena polisi kabla wafanye kesi, wafanye uchunguzi mzuri ili watuletee ushahidi mzuri kotini ili tuweze Maliza kesi, mara nyingi wanakula rushwa, mara nyingi hawachukulii kazi yao kuwa makini. Sasa kila mtu katika hii gurudumu ya kuhakikisha hii kesi imetimia, kila mtu amefeli katika kutimiza malengo ya kuhakikisha hizi kesi zimeweza kufanywa vizuri. Katika koti tumefeli, polisi pia mara nyingi wanafeli, na pia katika familia, majirani, marafiki, wazazi wote wanafeli katika kutoripoti hizi kesi kwa sababu wanaogopa kukosana na wanajamii wengine.
Paul Wakili amesema kwamba familia pia imefeli. Wewe uko katika familia, wewe ni baba, wewe ni mzazi. Nataka kuelewa kama kuna kisa ambacho umekishuhudia.
Kunacho. Wazazi, naweza sema wazazi tumefail because number one, kabla niseme mzazi amesema jirani, wacha nianze na jirani ndio nimalize na mzazi. So utakuta kama wakili ni jirani yangu, ameona kisa kimefanyika, amekuja ameniambia. So at that time ataniambia na first ataogopa, sitaenda kuwa shahidi. Unaona? Tayari ameniambia na ameogopa, hataki kuwa shahidi. Ambapo kwenda kule atafikiria kwenda kule na kurudi, kwenda kule na kurudi, kesi inaweza fanya nini? Nilemea. Ama namba 2, huyu mtu ni mwenye fedha. Nikienda kule anaweza nifanyia chochote. So inafanya anaogopa. And then number 2, kama mzazi unakuta hiki kisa kimenifanyikia mimi. And then ikiwa pale naangalia kama hii kisa kimefanywa na nani? Wacha niseme kama kimefanywa na baba yangu ama kimefanywa na jirani. Utakuta pale kitu ya kwanza nitaleta ukoo, sitaangalia mtoto. Sitaangalia haki ya mtoto. Nitaangalia kwanza, ninasema wacha ni save huyu mzazi asinilaani vile wakili amesema. Ambapo utakuta ndio utamsave, lakini baadaye mtoto anaumia. So ujue ukiwa pale huyu mtoto akikua, ile ni kidonda ambayo hataisahau. Na kama hutachukua sheria ambayo itasaidia huyu mtoto, utakuta huyu mtoto atakuchukia wewe na atachukia yule mwenye ametenda hiyo kitu. Yeah.
Kwa hivyo tuseme kwamba tamaduni ndio zimetukwaza, lakini wewe kama mzazi umefika pale, kisa hiki labda kimetendeka na kimekufanyikia wewe, na huyu ni mtoto ambaye maisha yake yako hatarini. Tuseme ni baba ama ni shanga ama ni shemeji ama nani ndiye amemtendekea ama ni jirani amemtendea hiki kitendo.
Yes.
Kwa nini usiamue kwamba mimi as a father nitasimama imara, hata hayo mambo ya tamaduni ama mila nitapita na nimpeleke mbele, kwa sababu huyu mtoto ana maisha ya kesho na maisha yake ya kesho huwajui vile yatakuwa, kwa sababu ni kisa ambacho kimemtendekea labda akiwa katika umri mdogo.
Tuseme ni shemeji ama ni yeyote ambaye amefanya. Unajua nitachukua hii kesi nipeleke mbele. Kwanza nitaenda polisi ni report. Wakili amesema hongo, because hao nao watakimbia huko na hongo tayari, wapeane hongo. So hata wewe ukienda utakuwa unazungushwa tu hivi hivi, wanakuambia huyu tutashughulikia, atabebwa apeleke kwa sel, atakaa kwa sel kama siku 2 siku 3, atatoka huko na utamkuta amerudi ako kwa boma. So utakuwa unaambiwa tu, ukienda kuulizia naambiwa hapana, tumemtoa, atakuwa anakuja kuripoti kesi inafanyikia wapi, kesi inafanyikia nje. So hiyo ndio shida ingine.
Katika kuzungumza kwamba kesi ina muda ya kuchukua, kawaida kesi ya mtoto ama dhulma ama unyanyasaji inafaa kuripotiwa kwa muda upi na inafaa kukamilika kwa muda upi baada ya kuripotiwa?
Kesi ya mtoto ya kudhulumiwa kwa mtoto inachukua muda wowote kuripotiwa. Lakini dhuluma za kimapenzi huwa tunasema kisheria ni vema uripoti kati ya masaa 72, kwa sababu usiporipoti katika huu muda evidence inaweza ikapotea. Sasa hizo ni dhuluma za mapenzi, lakini dhuluma ingine yoyote unaweza ripotia kwa muda wowote ambao utakuwa umeshuhudia dhuluma ikitendeka. Kesi za watoto zinafaa kuchukua miezi 6 kisheria ikamilike.
Ikamilike. Kwa hiyo ni kulingana na katiba ya Kenya,
Hiyo ni kulingana na sheria za watoto.
sheria za watoto.
Ndio.
Katiba inasema nini?
Katiba haiguzii hiyo, lakini inaguzia katika sheria za watoto, Children's Act.
Okay.
Kwa katiba tu tuko na kipengele cha 53, Article 53 inasema tu best interest ya mtoto inafaa kukua taken care of katika kitu yoyote ambayo inaguzia mtoto. Lakini kwa sababu kesi zimejaa kotini, magistrates ni wachache, majaji pia ni wachache, kesi huwa zinachukua muda. Unaweza pata kesi moja hata imeenda miaka 2, miaka 3, miaka 4. Sasa wakati mwingine huwa inakuwa ngumu sana. Dhulma za kimapenzi wakati mwingine huwa inatendeka mtoto akiwa na miezi. Akifika miezi 4 ujaribu kumkumbusha kilichotokea akiwa na miezi 8, miezi 10, miaka 2, inakuwa ngumu kukumbuka. Saa ingine wazazi wanaogopa hata kuendelea kumkumbusha kwa sababu kesi imekaa kotini muda mrefu, anasema nikiendelea kupeleka mtoto wangu huko naendelea kumtesa kisaikolojia. Anaamua wacha niachane na hii kesi, mtoto wangu apate Kutulia. Sasa kuna vitu nyingi ambazo huwa zinatendeka ambazo zinafanya kesi isiweze kuendelea kwa muda mrefu.
Umezungumzia kuhusiana na kuwa sheria ya katiba ya watoto, kuna kipengee 53. Umezungumzia sheria za watoto na vile vile ukazungumzia kwamba kuna sheria za kimataifa za watoto. Sasa nataka kuelewa kwa nini hizi sheria haziko pamoja ili kutimiza ama kuwafikia kwamba hawa watoto wanakuwa protected the right way.
Hizi sheria ziko pamoja na zote hata zinaongelea kitu kimoja. Kama kimataifa tuko na haki za watoto, haki nne, na hizo haki nne zinafaa kutimizwa. Kitu ambayo inatendeka, unaweza kuwa na sheria lakini kuweza kutimiza sasa inakuwa ngumu, kwa sababu ndio unaweza weka mikakati ya kuweza kutimiza hizi sheria, lakini sasa unapata saa ingine kutimiza malengo yako inakuwa ngumu, lakini sheria zipo za kulinda watoto.
Hizi nne za kimataifa ni zipi?
Ni haki ya kuhakikisha kwamba watoto wame, Kiswahili kina
Kwa Kizungu basi, kwa Kimombo.
Kwa Kimombo kuna the best interest of the child, ensuring that in everything that involves the child you uphold the best interest of the child. Then of course there is the right to survival and right to life and right against torture and discrimination.
Okay.
So that is how it goes. But kimataifa kuna sheria. Hizo sheria zimechukuliwa tu zilivyo kimataifa zikaletwa Kenya, tuko nazo katika katiba yetu na pia tuko nazo katika sheria za watoto. Sasa siwezi kusema kwamba tumekosa sheria za kulinda watoto. Kile tumekosa ni nia ya kuweza kuhakikisha kwamba tumetimiza sheria ambazo tuko nazo.
Okay.
Niko na swali, wakili. Tuseme kama mtoto ameenda kwa polisi, amedhulumiwa kwa rape, and then wameenda hospitali, tuseme haijachukua hata within 12 hours, wameenda hospitali, wamethibitisha, alafu yule mwenye ametenda hiyo kitendo ako ameshikwa kwa sela, alafu kesi imeenda kwa court. Ni nini huwa inafanya sana ichukue muda hivyo na kila kitu kiko kinaonekana wazi?
Kisheria tuko na haki ya kusikizwa na kupewa haki kotini. Kwa Kiingereza tunasema right to be heard and right to fair trial. Na hiyo ni right katika kipengele cha katiba 24. Hiyo ni haki ya mtu ambaye huwezi ukamnyang'anya. Kwa kimombo tunasema non-derogable right. Hauwezi ukamnyang'anya, lazima aende asikilizwe. Sasa hiyo kesi ikifika kotini, si kesi yake peke yake. Kuna watu wengi Kenya wamefanya makosa mengi tofauti. Lazima atafuata katiba ya koti na atafuata ratiba ambayo koti iko nayo. Kesi itakuja siku moja, kama mimi wakili pengine sitakuwa, watahairisha. Kesho kutwa mimi nitakuwepo, mtoto atasema ako shuleni. Hasa za watoto mara nyingi huwa zinachukua muda mrefu kwa sababu hatutaki kutoa watoto shuleni wakuje kotini kufanya kesi. Unahakikisha kwamba unachukua tarehe ambayo watoto hawako, wako katika likizo. Ukijaribu kupanga hivyo utapata kesi inaenda muda mrefu sana, kwa sababu si hiyo kesi moja peke yake ambayo koti inazingatia. Kuna kesi na haki za watu wengi ambazo zinajaribu kufuatiliwa. Kwa sababu hata ukileta ile karatasi, kama wacha niongelee masuala ya jinsia, wewe utakuja useme ndio hii ripoti nimeleta. Ni kweli huyu mtoto kulingana na hii ripoti amedhulumiwa kimapenzi, lakini hauna hakika kwamba ni huyu mshtakiwa ndio amemdhulumu. Lazima koti isikilize hiyo kesi na iweze kuhakikisha kwamba ni huyu mdhulumu ndiye amedhulumu huyu mtoto. Ndio inaweza kuwa kweli umedhulumiwa, lakini hatuna DNA ya kuonyesha kwamba vipengee ambazo zilipatikana kwako ni za huyu mtu fulani. Kwa hivyo itachukua muda mrefu sana.
Wakili, katika kuangalia kwamba society, jamii imepuuza ule mtoto wa kiume, kumaanisha kwamba sasa kwa sababu ya ile kupuuzwa inakuwa ni mojawapo ya yale masuala ambayo kunakuwa na dhuluma dhidi ya watoto. Na ninapoangalia katika ripoti nasema 21%, asilimia 21.6 ni watoto wa kiume. Sijui wa kiume katika unapokuwa katika kushughulikia visa kama hivi, unapata asilimia ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike inakuwa ni asilimia ngapi kwa wale watoto wa chini ya miaka 5?
Ni asilimia 58 kwa 42. Wa kike 58, wa kiume 42. Lakini ningependa kusema kwamba kisaikolojia watoto wa kiume ni tofauti sana na watoto wa kike. Mara nyingi watoto wa kiume wakidhulumiwa si rahisi watasema. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunatumia statistics, lakini huku chini kesi za watoto wa kiume ni nyingi sana. Ni ile tu haziripotiwi kwa sababu watoto wa kiume si rahisi waweze kuongelea hasa masuala ya kudhulumiwa kimapenzi. Watoto wa kike ni rahisi kuweza kuongelea. Aya, pia katika jamii, hata kama wazazi, mara nyingi utapata wazazi Watoto wa kike zaidi kuliko watoto wa kiume, kwa sababu unaona mtoto wa kike akiwa delicate kuliko mtoto wa kiume. Kwa hivyo kunaweza kuwa na statistics, lakini huku chini watoto wa kiume pia wanadhulumiwa sawa tu na watoto wa kike.
Katika kudhulumiwa, hili ni jambo ambalo litamfuata hata katika siku za usoni. Kwa nini kusiwe labda na sheria ambayo inasema licha kwamba alidhulumiwa hata ni kama ni miaka 5 iliyopita, kwamba hii kesi inaweza kufufuliwa ili mtoto aweze kusaidika katika siku zake za usoni?
Ni kweli kesi inaweza ikafufuliwa wakati wowote. Pia kesi inaweza letwa kotini wakati wowote. Dhulma za kimapenzi ni tofauti kwa sababu ile evidence ambayo inapatikana pale, ushahidi ni delicate. Hasa kwa watoto, mara nyingi watasahau. Mara nyingi wataweza kuelezea, lakini kuna zile vitu ambazo hawataweza kukumbuka. Ndio maana tunasema kesi za watoto ni vizuri hata wanajamii wajue, ni vizuri uripoti immediately, usikawie nayo sana. Lakini kesi zingine zote unaweza leta kwa wakati wowote. Na hata ningependa kusema kwamba kutoa kesi ya dhulma za kimapenzi kotini ni ngumu sana. Leo ukikuja unishtaki useme mimi nimekudhulumu kimapenzi na utake kutoa hii kesi baada ya miezi 2 unataka kuitoa, si rahisi koti itakubali. Hata ukienda huko nyuma ujaribu, koti itajaribu kuhakikisha kwamba hii kesi imeisha. Hata kama ni kesi ya familia, koti itajaribu kabisa kuhakikisha hii kesi imebaki. Kwa hivyo pia koti zinajaribu kuhakikisha kwamba zimelinda haki za watoto.
Okay. Asante sana. Nataka tu kwenda kwa mapumziko mafupi alafu tutakuwa tunarejea kuliendeleza swala hili ya la dhulma dhidi ya watoto. Tunakwenda kwa mapumziko mafupi kwenye TaarifaKuu, tarejea, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji katika awamu ya pili ya TaarifaKuu, ambapo leo tunazungumzia masuala ya dhulma dhidi ya watoto na haswa ni watoto ambao ni chini ya miaka 5, ambapo ripoti inasema kwamba 4 kati ya 10 wamedhulumiwa ama wamenyanyaswa pale nyumbani kwa njia moja au nyingine. Na studioni tunaye wakili wa watoto ambaye ni Mercy Maina, na vilevile tunaye mzazi Paul Amiani ambao wanaeleza zaidi kulichanganua hili swala ili tuweze kuelewa ni wapi tumefeli na ni wapi hatujafeli, ni wapi tunafaa kuongeza, ni sheria inapaswa kubadilika ama ni jamii tunapaswa kubadilika. Unaweza kuwa nasi katika mazungumzo kwa kuandika ujumbe mfupi kwa 20374 ama vile vile kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Look Up TV kwenye Twitter, Facebook na YouTube. Karibuni sana tena katika awamu hii ya pili ambapo tunaendelea kulizungumzia hili swala. Wakili, nikikuja kwako kabla nikuja kwa Paul Amiani katika haya mazungumzo, umepita kwenye mitaa ya mabanda na mitaa ya mabanda umekutana na visa vingi. Sijui ni changamoto zipi ambazo zinafanya kwamba hawa wazazi hawawezi kuripoti visa hivi?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto ya kwanza ni uchumi. Hawana hela, anafaa kuchagua kama atatumia ile 100 ako nayo kupanda gari kwenda kwenye police station kuripoti hii kesi, ama atatumia hiyo 100 kulisha watoto wake wengine. Anafaa kupanga hii 100, hii kesi ikienda mwaka mzima nitakuwa na kila wakati ninaacha kazi zangu ninaenda kotini kufanya hii kesi, kwa sababu mara nyingi hawa watu wanafanya kazi za kawaida, kazi za mkono. Anatarajia afanye kazi leo ili watu wakule jioni. Kwa hivyo anaona nikiacha kazi zangu leo nimepoteza hela, na kwa hivyo hata sina uhakika watoto wangu watapata chakula ya jioni. Kwa hivyo kuna hiyo changamoto ya uchumi. Changamoto nyingine ni watu hawajui haki zao, hawajui njia ya kuweza kuhakikisha hizi haki zimetimizwa, zimelindwa. Kwa hivyo kwa kutojua wanaachilia tu, wanasema mtoto wangu amedhulumiwa, lakini sasa nitafanya nini? Na anaiwacha tu hivyo, inaweza kupita. Changamoto nyingine ni kesi ziko na process ambayo inachukua. Na mara nyingi Mkenya wa kawaida, mwananchi wa kawaida anaona kama hii niende kwa nitoke hapa police station tena niende hospitali, nipeleke mtoto hospitali apimwe, Jumatatu niende kotini, nipewe tarehe nyingine, nikuje tena kotini, kesi inatajwa. Anaona hiyo process, anaona ai process hata sielewi. Sijui kesi inaenda aje. Mara nyingi utakutana na mtu anakuambia hata sijui namba ya faili yangu, sijui kesi yangu ni gani, tunaendanga tu kotini tukiitwa. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi ambazo zinapata watu, hasa watu ambao wako katika mitaa ya mabanda. Kwa sababu pia katika mitaa ya mabanda hali ya usalama iko chini. Kwa hivyo mara nyingi mtu atasema nikienda kuripotia huyu mtu amenidhulumia mtoto, jioni atakuja kwa nyumba yangu kuumiza watoto wangu wengine. Changamoto zao ni tofauti sana na zetu. Kuna ule Mkenya ambaye ako na maisha ya kawaida atasema mimi nitampeleka polisi, hata ajui penye ninaishi. Lakini ule mtu mwingine, unajua nyumba za mabanda ziko karibu karibu, mara nyingi ni jirani, ni mtu ambaye anakujua, hauna usalama, hauna ulinzi wowote, unaona nikiripotia hii kesi kwa sababu ya huyu mtoto mmoja nitahatarisha maisha ya watoto wangu wengine wote.
Tunataka kurelate ndio tuweze kuwa katika hiki kisa ambacho labda umekifikia. Sijui tueleze kisa kimoja, lakini si lazima kwamba utaje ule ambaye amehusika, kile ambacho ulikutana nacho katika mtaa wa mabanda ama katika harakati zako za kuangalia visa hivi vya dhuluma dhidi ya watoto.
Kesi ambazo nimepata ni nyingi. Wacha nitaje kesi ambayo mtoto amedhulumiwa. Kesi ambayo nilifanya ya kwanza ambayo ilinipa uchungu sana. Mtoto ambaye watoto wawili walidhulumiwa. Mmoja alikuwa msichana wa kazi wa miaka 12, miaka 13. Pale nyumbani alikuwa ameajiriwa kazi ya kuchunga mtoto wa miezi. Kwa hali yake ya kuchunga mtoto wa miezi, ile nyumba ilikuwa ndogo, watu pia wanapita pale mlangoni. Unajua tu mitaa ya mabanda, nyumba ziko karibu.
Mtaa ya mabanda.
Mtu mmoja akafanya urafiki naye, akakuja akamnunulia soda, akamdhulumu. Alivyomdhulumu, akadhulumu pia huyu mtoto wa miezi. Na hii kesi ikakuja kotini. Sasa ikikuja kotini, mwajiri wake ataweza kuhakikisha haki za huyu msichana wake wa kazi zimetimizwa? Hawezi, kwa sababu pia yeye alikuwa kwa makosa, alikuwa ameajiri mtoto. Kwa hivyo atajaribu kabisa kuhakikisha haki za huyu mtoto hajasikika kwamba amedhulumiwa. Ataenda ripoti, lakini ataripotia mtoto wake peke yake. Huyu mtoto hata ukimrudisha pale nyumbani anakwambia nisipofanya hizi kazi familia yangu haitakula. Kwa hivyo huyu ni mtoto wa miaka 12, lakini lazima afanye kazi ya kujikimu kimaisha na pia kusaidia familia yake. Sasa hapo kama wakili unaanza kuangalia haki ya huyu mtoto ni gani. Mara nyingi kuna haki ambazo zinawalinda na katika sheria kuna haki, lakini wakati mwingine ile situation yao ya nyumbani pia imekuwa ngumu sana, unaangalia haki yake. Mara nyingi hata tunapata wazazi wanakuja kotini, anakuambia wakili, mimi nataka kuja kotini kushuhudia, lakini naomba unisaidie 100 niweze kutumia kufika kotini. Akifika kotini unamwona amebeba watoto wote wako na njaa, anakwambia wakili, kukuja tu umetupatia nini? Hatuna njia ya kurudi. Hata unapotoa zile pesa hela kuwapatia ili waweze kurudi nyumbani, unaona kweli wanaenda nyumbani kukaa njaa. Sasa wakati mwingine unaangalia hao watu hawana chakula, anaangalia ile 100 anasema ndio utanipatia fare ya kukuja, lakini jioni watu watarudi kwangu wakule nini? Wakati mwingine atakwambia mimi nafanya kazi kwa mjengo, nikikosa kwenda hiyo siku sijapata. Ama wakati mwingine nikikosa kwenda hiyo siku, basi hiyo wiki yote siwezi kwenda kazi, kwa sababu mtu mwingine atachukuliwa aweze kuni replace pale kazini. Sasa wiki mzima nitakuwa njaa. Kwa hivyo kuna zile changamoto ambazo wanapitia, na hizo changamoto ndio zinafanya inakuwa ngumu sana kesi kuweza kutimia.
Okay. Paulo, wewe kama mzazi, hizi sheria unazijua, sheria za watoto, sheria ambazo zinalinda ama zinapaswa kulinda ule mtoto wako pale nyumbani?
Ni vile alisema hatuzijui. Kwa sababu unakuta wazazi wengine, naweza sema wazazi wengine tuko vichwa ngumu, wacha nitumie hiyo jina. Sababu utakuta hata wamesema kujeni mahali fulani kuna semina, at least mkuje mfundishwe. Utakuta mzazi anasema mimi nitaenda kutafuta ama nitaenda semina, nikitoka kule semina watoto wangu watalala njaa. So unakuta ameenda kule hata hakuna hajaenda kule na hakuna kitu amejifunza. But kitu ikifanyikia mtoto wake, yeye ndiye atakuwa wa kwanza kusema sheria za watoto nafanya nini nazijua. So ni ignorance ile tuko nayo. And then amezungumzia kitu ingine ambayo imekuwa ni this year mwezi wa 3, itabidi hata mimi niongelee, ambapo hata saizi natembeanga nikijiuliza hiyo swali. At least atanijibu tu tukimaliza hii show, nitamuulizia alafu atanipa njia kwa. Kuna mtoto ako mahali ni 15 years, niseme 14 years. Huyu mtoto ameolekea mzee mzima kabisa, mzee ambaye ako na watoto 8. First born wa huyo mzee ni 33 years. But huyo mtoto saizi ako kwa ndoa. Mtoto wa 14 years ameolekea mzee mwenye sijajua miaka ya huyo mzee, but najua first born wake ni mtu ako 32 years. So unaona, so huyu mtoto nilienda nikakutana huyo mtoto nikauliza huyu mtoto nini mbaya? Nikaambia huyu mtoto ameoleka mahali fulani, huyo mzee wakati alioleka kwake walienda nikawa mpaka aende wapi? Hospitali. Aenda akashonwe. Unaona? Nikauliza kwa nini, akasema unajua huyu ni mtu mzima na huyu ni mtoto. Kwenda kuuliza mama yake, mama yake akaniambia kwamba hiyo jambo sitaki watu wazungumzie, mimi nilitaka pesa. So unaona kitu kama hiyo. So pesa nama kuangalia haki ya mtoto lazima tuangalie, because usiangalie pesa, sababu saizi mtoto tayari hawezi tembea vizuri, ni kilema saizi, ni kiwete, hawezi tembea, ile kushonwa alishonwa. So ni vizuri wazazi, kitu ya kwanza naweza sema uwe rafiki na watoto wako. Ukitengeneza urafiki na watoto, nakwambia hakuna kitu watakuficha.
Hata mtu akimdhulumu kule nje atakuja kuambia fulani amenidhulumu hivi na hivi na hivi. Nawe kama mzazi uchukue hatua ya kwenda kufuatilia, because kitambo huyu mzee akuje tuseme adefile huyu mtoto, kuna vile wamewacha, nitumie mtoto kama wa miaka 6, kitambo akuje aanze kumdhulumu, kuna vile wameanza. Unajua ukiwa rafiki ya mtoto atakuja kuelezea, unaona yule Paulo nikipita nasemanga hivi na hivi na hivi, lakini every time wewe uko harsh kwa hawa watoto watakuficha kila kitu, hautajua.
Okay.
Yeah.
Wakili, kisa hicho ukizungumziaje?
Kisa hicho kwanza, majirani tunafaa kukumbuka kwamba watoto ni wetu sote. Watoto si wa familia. Kama jirani uko na jukumu ya kuweza kuhakikisha umelinda huyo mtoto. Na ukiona kisa kama hicho, unaenda tu unaripotia polisi. Unaenda tu unasema, hey, kuna mtoto mahali najua hana kitambulisho na ni mtoto. Kila mtu hata miaka 17, miezi 11 mpaka dakika ya mwisho bado ni mtoto mpaka afike miaka 18, na yeye pia anafaa kulindwa na sheria. Kwa hivyo kila mtu katika jamii anafaa kujua kwamba nikipata kisa kama hichi pia ninaweza kuweza kuripotia. Unajua mara nyingi miaka ya awali tulikuwa tunajua watoto ni wa jamii. Ungekutana hata na jirani yako na angeweza kukukosoa njiani. Lakini wakati huu kila mtu na mtoto wake. Ukijaribu kuingilia mambo ya familia mtu anakuambia wachana na mambo yangu. Na watu wamewachilia wakakaa hivyo. Lakini ni jukumu letu sote tuweze kuhakikisha kwamba tukishuhudia visa kama hivi tunaweza kuripotia na inaenda kotini na inaweza kusaidiwa.
Okay, kuna wakati umezungumzia kuhusiana na swala kwamba huyu mzazi anakuja na watoto wake wote, anakuambia kwamba mimi sina hela, sina hata fare ya kunirudisha labda nyumbani, na sina, labda sipo, labda nimesafiri, labda nitaenda kazini nikafanya kazi, ama mimi nitakuja kotini kusikiliza ile kesi labda ambayo haitaamuliwa wakati huo. Unaona kwamba mbona tusiwe na system ambazo kwamba zinaweza sema kwamba kuna ile koti ya watoto kale katika mitaa mabanda, kwa sababu population ni kubwa.
Hiyo ni suggestion nzuri sana na ni kitu ambacho hata katika vikundi vyetu kama mawakili tunajaribu kupigana tuweze kupata koti ambayo ni ya watoto ambayo iko katika mitaa ya mabanda. Lakini pia koti huwa inaregesha fare mara nyingi. Ukitumia hela kuja kotini, koti inafaa kukurudishia. Ni ile tu pia wanajamii hawajui. Unafikiria ni pesa zako utatumia, kwa hivyo haujali. Unaona hey, hii kitu itaniletea gharama ambayo sikuwa nimepangia. Lakini koti nyingi, sisemi ni koti zote, koti nyingi ukija katika kesi za watoto mara nyingi wanaweza wakakurudishia. Tumejaribu sana, hata watoto wakikuja kotini huwa kuna koti ambazo huwa tunatafuta chakula tunawapatia ili wasikae njaa mchana kutwa. Tunajaribu, lakini hela pia zinatupiga chenga, lakini pia kama sheria tunajaribu kuhakikisha kila mtu ako sawa wanapokuja kotini.
Paul.
Wakili, niko na swali na inahusiana na hongo. Tuseme kama mimi ndio nimeripotiwa nimedhulumu mtoto, alafu yule amekuja kuripoti hana uwezo, mimi niko na uwezo, na nione hii kesi kweli ukiwa nayo inanilemea na nikuletee hongo, na kabisa ukiangalia hii kesi nikiangalia imenilemea na nikuje nayo, utachukua ama kutaendaje hapo? Because unakuta hongo ndio huwa inatembea zaidi na ndio inafanya visa vingi vinanyamaziwa hapa chini, mtu anaogopa.
Ningependa kusema kwanza, rushwa ni kitu ambayo ni uamuzi wa mtu binafsi. Lakini kuna mawakili wengi Kenya na kuna mapolisi wengi Kenya. Ukitaka kufikia haki yako, si lazima uangalie. Ukienda kwa huyu na uone ni kama hatimizi haki yako, uko na option ya kwenda kwa polisi mwingine. Kama mtoto amedhulumiwa, hata si lazima uende kwa ile police station iko karibu na wewe. Unaweza enda kwa chief, unaweza enda kwa police station nyingine, useme tu huyu mtoto amedhulumiwa, nimempeleka hospitali na hizi ndio karatasi za hospitali, na haki yake itaweza kutimia. Ningependa pia kusema katika mitaa ya mabanda, na nilivyosema awali, kesi huwa inachukua muda mrefu sana. Na mara nyingi utapata mtu ameona kesi yangu haisongi, akaona hapa lazima kuna kitu ilipeanwa. Lakini mara nyingi si hivyo. Mara nyingi tu ni ile process ya kesi ni mrefu sana na unakosa uvumilivu hapo katikati na unafikiria pengine mtu alilipwa ama kitu ilitendeka. Lakini saizi hata kama tu mwanajamii wa kawaida ukiwa na kesi na hauna mtu ambaye anakusaidia, unaweza tu tembea uende pale kotini, kama ni Milimani, Makadara, Kibera, kama uko Nairobi ama popote ulipo, kuna koti ambayo iko karibu na wewe, na useme tu kuna mtoto jina yake ndio hii na ningependa mniangalilie faili yake. Uko na haki ya kupewa hiyo file ama ulipie shilingi 50 pekee, uangalie hiyo file uweze kujua ni nini imeendelea. Kwa hivyo si mara nyingi hata kuna rushwa huwa zinakulwa hapa na pale, lakini mara nyingi pia ukitaka kufuatilia kesi yako uko na njia nyingi sana za kuweza kufuatilia.
Okay.
Swali la pili ni unakuta For example, tumefika kwa koti pale, unakuta askari mmoja ametoka pale anakuja na kuambia hii kesi ukitaka iende vizuri, nataka uende hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ikishafaulu baadaye utakuja kuniona. Hapo na hapo kutaendaje?
Katika sheria za Kenya, mwenye anapokea rushwa na mwenye anatoa rushwa wote wako na makosa. Kwa hivyo kama unataka haki yako itimizwe, kuna watu, na ndio maana nilisema kesi huwa zina watu wengi sana. Kuna clerks wa koti, kuna mawakili, kuna polisi, kuna magistrate. Kama kesi za watoto kuna children's officer, kuna probation officer, kuna watu wengi ambao wanaweza kukusaidia. Si huyo mtu mmoja peke yake ndiye anafaa kukusaidia. Na kama hii kesi yako ni ya haki kweli, ukweli huwa unajisimamia. Hauhitaji kuwa na polisi ambaye anasukuma kesi yako ili kesi yako iweze kutimia na uweze kupata haki yako. Ukikuwa tu mvumilivu na ufuate ile procedure ya koti, haki itatimia.
Asante.
Umezungumzia kuhusiana na kwamba hao wazazi wanapokuja kama hawajiwezi, mara nyingi wanarejeshewa ile nauli ya kurudi pale nyumbani. Paulo, wewe kama mzazi unajua kwamba ukienda pale kotini ama mahakamani kwamba warejeshewa hii hela ambayo ni fair.
Ndio nimesikia saa hizi.
Ndio umesikia sahihi. Wakili, unadhani kwamba ni uhamasisho ambao haujatolewa kwa umma? Kwa sababu kama Paul hajui, kumaanisha ndio maana wengi hawafiki. Unadhani kwamba ni uhamasisho ambao haujafanywa na kisheria ama wanasheria ama mahakama ndio watu waweze kujua kwamba wakikuja pale mahakamani hata kama sina na sina uwezo kwamba naweza nikarudishwa na nikarudi nyumbani, nikakuja nikakuwa kama shahidi ama nikakuja kuripoti ile kesi yangu ambayo iko pale mahakamani?
Ndio, ni uhamasisho ambao umma hujapewa, lakini pia ni kwa sababu hizi hela si hela ambazo ziko kila wakati.
Okay.
Ni kwa sababu unajua kama koti, judiciary inategemea budget. Sasa kila mwaka inategemea na zile hela ambazo serikali kuu imepeana, ndio sasa wataweza kugawa wapate kama wataweza tenga hela zingine waweze kupeana fare. Sasa inategemea na kila court. Kama mimi najua mara nyingi wanaenda koti Makadara, najua watu wao wanaregeshewa fare. Watoto wakija kotini kama wako na njaa, kuna maziwa huwa inakuwa, kuna chakula huwa inatengwa, watoto wanapewa. Lakini kuna koti zingine huwa ninaenda huwa sioni wakipewa. Sasa inategemea pia na court magistrate ambaye ako juu venye amejipanga na bajeti yake, kwa sababu kila koti iko na mahitaji tofauti. Kama koti ya Makadara na koti ya Kibera, kesi za watoto ziko nyingi. Lakini ukienda Kiambu kesi ya mtoto ni moja. Sasa hata ukienda ukihamasisha umma, si hawana hilo hitaji si kubwa sana katika mazingira yao. Lakini ukienda mahali kama Makadara, kila wakati tuko na kesi nyingi sana za watoto. Kwa sababu Makadara ni koti ambayo iko katikati ya nyumba za mabanda. Kule kuna mitaa za mabanda 9 na hiyo koti moja Makadara ndio inahudumia hizo mabanda zote. Kwa hivyo unaona kesi za watoto ziko nyingi sana huo upande, lakini si kawaida kupata hizo kesi sehemu nyingine ya nchi.
Huu mtoto Paul ni mtoto ambaye ni mdogo sana, lakini kuna yale machungu ambayo ako nayo ndani yake ambayo wakati mwingine hatujui kwa sababu ni mdogo, labda amekima na labda aliteswa, alinyanyaswa, labda alipigwa pale nyumbani na wazazi wake, labda alipigwa na shemeji ama shangazi. Huyu mtoto anapewa ushauri baadaye, wewe kama mzazi unamketisha chini, ama pia kuna ile dhana kwamba kwa sababu huu ni msichana, mimi ni baba, kuna mipaka kwamba siwezi nikamweleza hili na hili.
Nitasema hivi, kama mimi sinanga mpaka na watoto wangu wasichana, especially wananipenda zaidi kwa ile ushauri mimi huwa nawapea, sababu niko na wasichana wanne na wote ukikuja tukikaa hivi nawaambianga leo mimi nataka kuwa mzazi. Siku ingine nitawaambia leo mimi si mzazi, mimi ni boyfriend yenu. Siku ingine nitawaambia mimi ni jirani. So tukikaa hivyo huwa nawapea ushauri kila wakati, because hata kuna mmoja naye kuna vile alitendekewa, lakini nikifika kwake lazima nimwangalie moods zake. Nikishasoma moods najua huyu vile ameniona either amefikiria kitu fulani, because nakutanga mtoto kitu kimoja kikimfanyikia, especially huwa nasikia, wacha mnisamee tu niseme, huwa nasikia wamama wakisema wanaume wote ni sawa. Si sawa. Hata huyu mtoto anaweza kaa hivi naone hao wanaume ni sawa, either hata akiniona unakuta ameshtuka, but ukimpea advice, ukimwongelesha kuko hivi na hivi na hivi, utakuta huyo mtoto hiyo kitu imemuondokea. Yaani kila saa utengeneze urafiki na yeye, ukijaribu kumpa mambo ambayo atafanya asahau hiyo jambo lenye limfanyikia. Yeah.
Kuna hatua na nasaha ambao ulichukua?
Yeah. Kitu ya kwanza nilimuongelesha mimi mwenyewe, and then kuna mama ambaye ni wa mission fulani nikampatia. So yeye huwa wako na yeye close, huwa anamuelezea wakati hata ukimwona unakuta huyu mtoto amechangamka ni kama anasahau ile kitu kilifanyika. Yeah.
Wakili, katika mbali na kupeana sheria, kwa sababu hao ni masuala wakati mwingine ni saikolojia.
Na saikolojia, sijui kama baada nyinyi kutamatisha labda yule ambaye ametenda kile kitendo labda ahukumiwe miaka fulani ama apewe dhamana ya shilingi fulani, baada ya hapo mwafuatilia ama kikomo hapo?
Hata kabla, wacha hata baada, hata kabla ukija kotini, koti nyingi siku hizi huwa tunaweka mshauri, counselor. Lazima mtoto akija kotini atapata counselor. Siku hizi pia kisheria huwa tuna mtoto akija kotini ambaye amedhulumiwa kuna files mbili. Moja tunaita a child in need of care and protection. Alafu sasa kutakuwa na ile kesi nyingine ya kisheria sasa. Kwa hivyo kotini ukikuja mtoto akiwa na kesi atafuatiliwa, ataongeleshwa, tutajaribu kuhakikisha kwamba zaidi ya haki ambayo atapata kisheria pia atapata haki nyingine ambayo ni atajaribu kupatiwa wosia ambao kulingana na venye ataweza kudeal, atapewa counseling, atasaidiwa ili tuweze kuhakikisha kwamba ako sawa. Kwa sababu wakati mwingine sheria haiwezi kupeana suluhisho zote. Na ni mara nyingi hata tumefanya kesi ukafika mwisho na yule mtu akakwambia nimekasirika sana wakili, haukunipea haki ambayo mimi nilitaka. Ama hii kesi ndio imenisaidia nikapata haki lakini imenitenganisha na baba yangu. Na ndio maana hata katika sheria saizi huwa tunafanya kesi ambazo sasa watu wanakuja tu na wanazungumza. Huwa tunaita out of court settlement. Mara nyingi mtakaa tu chini na muweze kuzungumza, we unataka nini na we unataka nini, we unaona tutaweza, suluhisho zinatoka kwa wanajamii wenyewe. Lakini hii huwa itendeki kwa kesi za criminal kwa sababu mara nyingi hauwezi ukakaa hivi na uweze kuelewana na mtu ambaye amekudhulumu ama amekukosea kwa njia yoyote ile. Lakini kuna zile kesi ambazo kama wanajamii lazima mtakaa chini na wasaidie pia kuweza kuongea, kwa sababu pia hata kama katika familia baba kwa mfano akidhulumu mtoto wa kwanza, hata hawa watoto wengine wote sasa wanaanza kuishi na uoga. Sasa ndio hawajatendewa hiki kitendo, lakini pia wao sasa wako na ile trauma, kwa sababu wanaanza kushangaa baba anafaa kuwa yeye ndiye anatulinda, lakini sasa yeye ndio ameanza kutuumiza.
Lakini
Pia hiyo jamii sasa inavunjika. Mama anaanza kushangaa nilifanya nini. Wakati mwingine utapata ni sasa masuala yao ya ndoa kama wazazi imekuja tena ikaweza kuaffect watoto huku chini. Kwa hivyo ni masuala mengi ambayo hutokea, lakini kisheria hata huwa tunasema ni vizuri watu wakae chini waongee, kwa sababu suluhisho ambalo wewe unataka linaweza kuwa si sawa na lile mimi huwa nataka.
Okay. Kwa dakika moja tu, kwa sababu waelekezi wangu wananiambia kwamba muda unatupa kisogo. Sijui ni kesi ngapi ambazo umefanikiwa kuzifanya hizi za watoto na yani mpaka zikafika mwisho, labda yule akahukumiwa, labda akafungwa miaka fulani gerezani ama jambo lolote kafanyika, lakini kesi ile ikafika tamati.
Nyingi, karibia 40, 80, hata siwezi kukumbuka. Nimefanya kesi nyingi sana, mara nyingi sijaweza kukaa chini ili tu kuangalia, kwa sababu kila kesi ni tofauti.
Lakini kuna kesi ambazo zimefika mwisho, Tamati.
Kesi nyingi sana hufika tamati.
Okay, Paul, neno la mwisho kwa dakika moja tunapofunga kipindi TaarifaKuu.
Yes. Neno la mwisho nitasema tu, wazazi tuwe marafiki na watoto wetu and then tuwe open kwa kile kitu kinachotufinya. Ukiona umefinyika kabisa, enda utafute ushauri kwa mtu yule ambaye utajua atakushauri vizuri, because wengine huwa tunaenda kutafuta ushauri mahali pabaya, lakini tukitafuta ushauri kwa wakuu ambao wanaelewa, utakuta familia zinaendelea vizuri na dhuluma haitakuwa kabisa.
Okay, sheria ya mwisho.
Sheria inalinda watoto. Unafaa tu kujua penye utapata msaada wako, na si lazima ukuje kotini. Unaweza enda kwa pasta wako kanisani, unaweza enda kwenye popote ambapo utaenda kwenye police station, lakini ukitaka kupata haki, haki zipo na unaweza ukapata. Usikae pale nyumbani uogope, useme pengine hakuna haki, kutalipwa hongo. Hapana. Ukitaka kufuatilia na kuweza kuzingatia haki za mtoto wako ama mtoto wa jirani yako, kuna sheria ambazo zinamlinda na unaweza kuja na utapata usaidizi.
Okay, asante sana Paul na wakili kwa kulichambua swala hili. Kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada, bali tunatamatisha TaarifaKuu ambapo leo tutakuwa tunazungumzia dhulma dhidi ya watoto. Kwa heri kwa sasa, tukutane tena wakati mwingine.